Siku mimi niko naye, ila siku hizi penzi linatia fora.
Star wa muziki Bongo Flava Ommy Dimpoz Posco Pose amewaahidi mashabiki wake kuachia kazi mpya ambayo itakuwa gumzo la jiji hivi karibuni, ikiambatana na video ambayo amewekeza nguvu nyingi na pesa kuifanya huko nchini Uingereza. Kuhusiana na kazi hii mpya ambayo picha zake zimekwisha onekana mitandaoni, Dimpoz ameweka wazi kuwa imekuwa ni somo kubwa kwake kufanya kazi hii iliyo katika kiwango cha kimataifa akiwa chini ya uongozaji wa mtayarishaji video mkubwa kabisa Moa Musa, na hapa Dimpoz anafunguka mwenyewe.
Kitu nachoweza kusema itakuwa talk of the town, naweza kusema yeah, one of the best African banger inakuja kabisa. Kwa hiyo watu wajiandae, lakini naweza kusema ni production kubwa kutokana na director nimeshuti naye ambaye ni Mo Musa, amefanya video nyingi ambazo zimehit. Ukiangalia Skele, ukiangalia Caro ya Wizkid, Azonto, Antenna, video nyingi tu amefanya. Na ukiangalia hata sisi tunaweza kufanya, lakini ukiangalia vifaa vya production vilivyotumika, sikufichi mimi wakati tumefika location, lights tu zile zilizotumika taa zimeletwa na gari kama mini Kenta hivi ndogo inashusha lights, yani unaweza kusema kuna kama sherehe au nini hapa, yani ni balaa hasa mimi yeah. Kwa hiyo imetumika hela nyingi, naweza kusema sidhani kama kuna haja sana kusema ni shilingi ngapi, lakini hela tumetumia ni nyingi. Na kikubwa nachoweza kusema tu ni kwamba kama unapata hela kwa kutumia mziki, lazima uinvest kwenye mziki.
Tukio la mwaka 2010 lililohusisha kujeruhiwa kwa risasi kwa msanii Bebe Cool wa Uganda pamoja na wenzake wawili limechukua sura mpya baada ya askari polisi wa nchini humo David Oluka, ambaye naye alijeruhiwa kwa risasi siku hiyo, kuibuka na kulalamika kufukuzwa kazi na kutokupewa huduma yoyote wala uangalizi wa matibabu tangu siku ya tukio. Madai ya askari huyu yanakuja ikiwa ni wiki kadhaa tangu msanii Bebe Cool kukubaliwa kulipwa fidia ya shilingi milioni 380 za Uganda kutokana na tukio hilo, wakati askari huyu akiambulia barua ya kufukuzwa kazi akidai kugharamia matibabu kwa kuuza baadhi ya mali za familia. Katika kuliweka sawa suala hili, msemaji wa jeshi la polisi nchini Uganda amesema kuwa Oluka alipatiwa staili zote za matibabu yake na utendaji wake ulidorora, huku akijipatia likizo bila taarifa kwa kisingizio cha tukio hili, huku akiwa anatarajia kulipwa fidia, kitu ambacho si sawa.
Basamba kyenda kambakube ekidongo kibakube mu byenda awatali kunnanya.
And I just wanna scream. What?
Nyota wa muziki Rihanna na Drake wanaonekana kuanza kuimarisha penzi lao kiasi cha kujionyesha hadharani. Kwa wawili hao wapo kwenye penzi zito katika siku za hivi karibuni. Wanamuziki hao wamenaswa na kamera wakiwa wamekumbatiana kimahaba walipokuwa wameenda kuangalia mpira wa kikapu wa Los Angeles Clippers jana usiku. Hata hivyo, wawili hao hawakukaa pamoja wakati wa kuangalia mchezo huo, ambapo Rihanna Riri alikaa na rafiki yake wa kike na Drake akiwa naye amekaa na rafiki yake wa kiume.
I found the one, he changed my life.
Kinyau nyau kikia cha pweza, mwataka mambo hamtayaweza. You're watching E-Newz Channel 5.
Tunacheki na Hala 5, picha safi kabisa leo hii Alhamis nzuri kabisa. Anaanza kwa kusema hi E-Newz, it's me OTRKA Otaka Kobe kutoka pande za Singida Manyoni. Na wapa hai wapenzi wote wa E-Newz ndani ya Tinga namba 1 kwa the youth. Okay. Aquino Msombe toka Uyole Mbeya Tanzania anasema Hala 5, Petro Singaile wa Uyole Mbeya, Evans Haulewa na Joshua Turuka wa Mbinga, Petro Sanga na Victor Nyangalimana wa Njombe. Anasema tudumishe amani daima kwani ndiyo chachu ya maendeleo. Mwingine anasema hello wapenzi watazamaji wa E-Newz, mimi Mazmar the daughter Karen, na wasalimu Michelle, Ethan, Desmond, Janet, Paulus na wakazi wa Tabata Kimanga. Anasema Hala 5. Mwingine anasema naitwa Gibson Kawago, nasema Hala 5. Okay. Piga picha safi kabisa ukiwa umeonyesha vidole vyako vyote vitano, ishara ya Hala 5.
Na utume kwenda enewz@eatv.tv uweze kuwakilisha hapa na kuhola washikaji, ndugu pamoja na marafiki. Rekodi video fupi ya tukio lolote la burudani na ututumie kupitia anwani hii. Usiende mbali na TV yako na keep it East Africa TV. Leo tunamalizia na video hii hapa. Mimi ni Prudence Gerald. See you on Friday, God willing. Bye.
Unaangalia E-Newz na Dominic Kinyarifa na wanajeshi kutoka kambi ya Musoma. Usibonyezee, tutakupoteza. Iga E-Newz tukukaange. Hara baby.
Jipange na wasurutumbi kutoka Musoma.
Hara.
Utakaangwa bro.
Tunang'ata E-Newz, Dominic Kinyarifa waue, sielewi.
Hala, si ni wakali.
E-Newz.